Samehe kwa hiki ninachoenda kukifanya sasa.
Kaka. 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 Vipi kwema?
Karibu.
Asante. Vipi kwema kweli? Maana naona upo katika hali hiyo kama umechanganyikiwa, alafu na shemeji naye ndani analia. Kuna tatizo?
Ndio, kuna matatizo.
Matatizo gani tena?
Nimempoteza mtoto wangu wa kiume.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole sana blaza.
Yaani kuna vitu unaweza kumkufuru Mungu, unajua. Jana wakati narudi mke wangu alikuwa amekaa hapa. Mtoto wangu Nasir alikuwa amekaa hapa, yani ni jana usiku, jana yani jioni, si usiku, yani kuna vitu huwezi kuamini yani.
Kwani alikuwa anaumwa au ghafla?
Ni ghafla, ni asubuhi tumeamka tutamkesha fariki.
Kiukweli kifo ni kawaida sana kwa binadamu, na kila mmoja atapita njia hiyo, kila mmoja atakufa, haijalishi awe mkubwa ama mdogo. Kinachotakiwa kwa sasa hivi, uwe kama mwanaume, unatakiwa ukaze moyo.
Lakini mtoto anauma. Mtoto anauma afu mmoja, mtoto mmoja. Ndugu yangu.
Najua kaka, lakini hata kama ukilia utamlilia nani? Na hata kama ukilia unadhani atarudi? Hapana, hataweza kurudi. Kinachotakiwa kwa sasa hivi, inatakiwa ukae chini na umfanyie dua ili mradi anakwenda kwa Mwenyezi Mungu, nafsi yake ifike mahali pazuri.
Kwa hivyo naomba nisaidie kitu kimoja.
Na
Pita pita kwa majirani, wape taarifa za msiba.
sawa, hilo limekwisha.
Asante sana.
Jamani msaada! Jamani msaada! Msaada! Jamani msaada! Msaada huku! Jamani msaada! Jamani msaada! Msaada! Jamani msaada! Msaada huku! Jamani msaada! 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 Jamani msaada huku! Msaada huku! Msaada! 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 Msaada huku!
Ah, we vipi mwanangu? We mshamba ni unakujaje maskani kama hivyo babu? Afu we mshamba kumbe hujatoka bado. Vipi mbona unaingia bila hodi babu? Changamoto nini? Changamoto nini babu, eleza.
Mwanangu, katika matembezi tembezi yangu nisikia mtu sauti, mtu anapigwa. Katika kufika pale kuangalia mtu anapigwa ndio mimi.
Oya mwanangu, hizo ganja hizo. Na unakaribia kuwa maligisa madata. Oya, haiwezekani mkapigwa afu mwe wawili vipi babu?
Kweli mwanangu, amini.
Oya, kwa vipi twende? Uache lakini kuvuta bangi mchana, twende. Twende.
Kaka, kiukweli nashindwa kujizuia kabisa. Nafsi yangu inanisuta. Yaani nimeshindwa.
Safari tumeshaianza. Hautakiwi kuonyesha udhaifu wa aina yoyote ule.
Vipi ndugu yangu?
Kwema?
Kwema kabisa kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mbona umepotea sasa hivi? Sikuoni mtaani. Na hata hivyo, hata katika msiba sikukuona.
Msiba? Msiba wa nani?
Unataka kuniambia kwamba haufahamu kwamba hapa mtaani kuna msiba?
Kaka, ninafahamu vipi kwa taarifa za msiba nikuulize ndugu?
Sawa. Hapa katikati hapa, kama unashuka bondeni hivi, kuna Mwarabu pale. Yule Mwarabu ana katoto kake kadogo dogo hivi kakiume. Kale katoto ndo kamefariki.
Usitaki kuniambia kuwa mwanangu Nathan ndo amefariki.
Yaani unajua unanishangaza sana. Kwa sababu mimi najua yule mtoto ni wa Mpemba. Sasa inakuwaje tena wewe unasema ni mwanao?
Kaka, ile ni damu yangu mimi. Ni damu yangu kabisa. Miaka kadhaa iliyopita mimi nilikutana na yule mwanamke. Na tulikutana siku moja tu, na ndio siku ambayo nilikuwa mpata ujauzito. Kaka, hivi hata wewe haujiulizi? Baba mweupe, mama mweupe, inawezekanaje mtoto akawa mweusi?
Ile ni damu yangu.
Hapo sasa ndo unanifumbua akili yangu. Basi kama ni kweli mtoto wako, pole sana ndugu yangu kwa msiba.
Mimi nimeshapoa. Nimepoa kaka.
Nadhani taarifa zangu hizi zimekuchanganya kabisa akili. Nenda nyumbani kanione sana.
Haina shida. Mimi acha nipumzike.
Sawa, asante sana.
Ni mahususa gani ambayo napita katika hii nyumba? Yaani nyumba nimechukua jana tu, leo inakuwa changamoto kiasi hiki. Yaani natamani hata hii nyumba niache tu, kwa sababu sielewi kinachoendelea ni kitu gani. Sasa hata kama hii nyumba nitaiacha, yule mzee atakubali kunirudishia kodi yangu kweli? Acha tu nikomae.
Chazi,
Hivi wewe dada, unanitaka nini lakini katika maisha yangu? Mbona kila sehemu ninayopita wewe upo? Ni kwa nini lakini unanisumbua moyo wangu? Kama lengo lako basi ni kuachia nyumba yako, sema. Ni kuachie nyumba yako niondoke zangu, niache hata kodi yangu. Kwa sababu kila sehemu upo, chooni upo, mtaani upo, kila sehemu upo, chazi chazi chazi. Nimechoka dadangu. Nimechoka na jina, nimechoka kabisa na jina, nimechoka. Mimi nadhani umenielewa dadangu.
utanisamehe kwa hiki ninachoenda kukifanya sasa.
Nimekuleta huku nje ya mji ili niweze kuzungumza nawe vizuri. Kama nilivyokuambia toka hapo awali, nimerudi kwa ajili ya kulipa kisasi kwa wote walionifanyia ubaya. Lakini kwa hivi mimi nilivyo, sina uwezo wa kufanya chochote kile, kwa sababu mimi ni nafsi.
Ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu?
Ili kukamilisha kisasi changu, nahitaji kutumia mwili wako.
Sawa. Mimi nitakusaidia. Nipo tayari.
Umekuja kunijaribu? Unataka kujua upande wangu wa pili, si ndio?